Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Eh bana, mambo vipi mtazamaji wa UKC TV? Furaha yangu ni kuona tumekutana kwa mara nyingine tena, na ukiniuliza leo kama nyao zangu zimetua wapi, nitakwambia zimetua maeneo ya gym ya uwanja wa Kivita Boxing Club ambapo anafanya mazoezi Stumai Muki, ambapo hii karibuni anatarajiwa kucheza pambano lake. Na sasa leo tumekuja hapa kumuoji na kuona jinsi gani maandalizi, na ndio atakatuambia mpaka sasa pambano hilo atacheza nani na imekaje kaje na atacheza wapi. Na mpaka sasa ni bondia namba 2 kati ya mabondia 8 katika taifa letu na ni bondia namba 55 kati ya mabondia 152 huko duniani. Anacheza katika uzito wa Superfly, stance ya Southpaw na ni bondia ambaye nyota moja mpaka sasa na mapambano 11, takriban 7 ameshinda bila knockout yote. Mapambano 4 amepoteza kwa knockout moja na hana sare hata ya pambano moja. Hivyo nikusihi tuendelee kuambatana nasi mpaka pale ambapo teta sana, na sasa twende nikaribishe tusikie machache kutoka kwake.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pili, kwa majina naitwa Stumai Muki, ni bondia wa kike, natokea jimu ya uwanja wa Kivita chini ya kocha Kwame Nkrumah Master. Nipo katika maandalizi na bado tuseme kama naendeleza maandalizi kwa sababu nimetoka Mwanza, sikupoa, nimetoka kucheza na Igine Kayange, nimempiga, nimerudi hapa, nimepewa tena fight nyingine ambayo ninacheza tarehe 28 mwezi huu wa 10 ndani ya PTA 77 kupitia HD Sadek, mapromota wakubwa sana ambao sasa hivi wanatufanya tuendelee kung'aa. Mpinzani wangu ni Muhindi, anatokea India, anaitwa Loveleen. Kwa hiyo ninachomwambia Loveleen, kama sasa hivi atapata kipande hichi ambacho ninachongea, kama mazoezi alikuwa kapunguza, basi aendelee kwa siku chache hizi zilizobakia. Maana sasa hivi hii inaitwa ni moshi bila ya moto.
Moshi bila moto. Lakini
Utajiuliza moshi unatokaje bila ya moto?
ukimtazama yeye jinsi anavyocheza, labda umepata nafasi ya kumtazama, madhaifu gani ambayo umeyaona kuhakikisha sasa sikio linaenda kuwakilisha bendera ya Tanzania vizuri?
Mimi pispo zangu siku zote sijawahi kuangaliaga mtu ambaye anayecheza. Mimi nikiambiwa mtu ninacheza naye ni fulani bin fulani, uwaga najiandaa, na kwa sababu najua mazoezi ninafanya. Kwa hiyo ni kikubwa ni mazoezi na juhudi zangu. Mimi sinaga muda, kwa sababu na wenzetu uwaga klipu zao mara nyingi huwa wanazificha. Ndo kwa sababu kwa mara ya kwanza nimeambiwa anacheza na yule ilikuwa na Mzimbabwe, ile mechi yangu ambayo alipoteza. Mechi zao huwa wanazifutaga wenzetu, lakini tangu hapo mimi nimejifunza. Sasa hivi nikiambiwa anacheza na fulani, inaga aje mimi kumwangalia. Kikubwa ni mazoezi tu.
Atakuja atakapompokea.
Anavyokuja ndo ninavyompokea, ndo principle zangu na kauli mbiu yangu. Ngoma inavyopigwa ndo ninavyocheza siku zote.
Tutegemee katika pambano hilo knockout ama unachezaga ngumi za burudani uoneshe mashabiki ni kiasi gani unacheza ngumi ama ipo vipi?
Mimi siku zote sisemi kuandaa knockout au knockout inatengenezwa. Knockout haitengenezwi, knockout inakuja tu kwa sababu naye pia ni binadamu, sio kisiki ambao unaenda pale unakipiga useme eti kitadondoka. Yeye anacheza na mimi ninacheza. Kwa hiyo kinachotokea chochote ni matokeo ambayo yatakuja yatapatikana, lakini siku zote mimi katika mechi zangu sijawahi kusema ni safari hii mtu ni knockout, ni hapana. Knockout inakuja tu, inatokea kabisa, kwa sababu hichi kidevu, chembe, mbavu changa hizi siku zote zinakuwa zina adabu.
Inatokea tu ghafla bin vu.
Unapopigwa ikiitika kweli utashindwa hata kuendelea pambano lenyewe.
Unadhani kwa nini labda mabondia wa kike nchini kwetu imekuwa so wengi sana kuliko labda na mataifa mengine? Unadhani changamoto kubwa hasa ni nini?
Kwa sasa hivi kwa hapa Tanzania kwanza sema labda tuzungumzie changamoto. Changamoto ni kwa sababu huu mchezo ambao unaochezwa kwa huku Tanzania kwa sisi hususa wa mama wanaamini huu mchezo ni wa kiume na mchezo ni wa hatari. Kwa hatari ni kweli ni mchezo wa hatari kwa sababu tayari unasaini kufa muda wote. Unapokufa ulingoni au hata mazoezini, hamna polisi atakayekuja kumkamata mtu kwa sababu tayari mchezo wenyewe uko hivyo. Umeshajiweka wazi. Kwa hiyo changamoto kubwa ya huku ni mchezo unaonekana ni wa kiuni na ni mchezo ni wa kiume. Ndio maana tunakuwa tunapata changamoto hususa kama kwenye kilo zangu mimi 52 mabondia ni wachache, ila kwa sasa hivi kidogo at least tangia mimi naona kwa sababu Azam ilivyokuja na watu wamepata kuangalia siku hizi ndio watu wanahamasika sana.
Siku hizi hata kidogo tunaongezeka hadi mikoani pia mabondia wa kike wapo.
Sasa ukiachia na changamoto gani ambazo mnazipata kama wanawake personal, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto nyingi sana, lakini baadhi ya mabondia wamekuwa wakiogopa waziweke wazi. Wewe unaweza ukawa mmoja wapo kwa wasemea wengine.
Kwa upande wangu mimi labda changamoto iliyokuwepo mwanzoni ilikuwa hatupati fight kwa wakati, kwa sababu unakuta tunafanya mazoezi muda mwingi, fight tunakuwa hatupati kwa sababu mapromota huwa wanaangalia sana wanaume. Lakini kwa sasa hivi na kupitia chama cha ngumi TPBRC tunawashukuru sana. Sasa hivi washaambia hata mapromota kila pambano ambalo wakiandaa ina maana buti mbili za kike zisikose. Na sasa hivi yani tunawashukuru kwa hilo. Na pia kingine changamoto kwa hususa upande sisi wa kike inakuwa katika utafutaji wa hela. Kwa mfano kama mimi labda sina kazi, nategemea boxing, itakuwa ni vigumu sana. Leo nitakuja mazoezi, kesho nitasiji, nitakuwa naenda kutafuta hela.
Siku hiyo kutakuwa na mapambano ya kiume ambao Fadhili Majiha atapanda ulingoni, Ibrahim Class atapanda ulingoni, pamoja na Nasib Ramadhani atapanda ulingoni. Yote mapambano ya nje atapigia nao. Wewe kwako kama ungekuwa sasa shabiki au kwa mtazamo wako, unadhani hapa ni fight gani ambayo ingepaswa kuwa main card?
Kwa wote, kwa sababu wote ni machampion. Ibrahim King ni bondia mkubwa sana na mapambano mengi sana akacheza kushiriki main card. Tukisema Manny Pacquiao na Nasibu Ramadhani naye pia ni bondia mkubwa, naye pia inafaa kwa main card, maana walicheza pale na Rolling Jafat, walionyesha mchezo mzuri sana, lakini nilipenda pia mchezo wao ungerudiwa, angekiwa hata mkanda. Ukija kwa kaka yangu au kapteni Fadhili Majiha, naye ni bondia mkubwa sana ambaye hata akashachukua mikanda nje huko. Kwa hiyo zote mimi nahisi ni main card.
Kwa kumalizia kwa mashabiki zako kuelekea siku hiyo.
Nachowaambia wakae mkao wa kula. Siku ya tarehe 28 tukutane pale PTA Sabasaba, tutakuwa tuko live Azam TV. Watakaoshindwa kuja jamani walipie vingamuzi vyao. Burudani kuanzia saa 12 hadi saa 6 kamili tutakuwa tuko live. Nachowaambia tiketi wanunue mapema kabisa.
Umesema mpenzi wangu kukumbusha anaitwa nani?
Sijui Love, sijui Love. Jina lenyewe gumu bwana.
Basi itakapopigwa ngoma itakapocheza.
Ndio kabisa kabisa.
Basi Naam, huyo mtazamaji alikuwa ni Stumai Muki ambaye anapambana siku ya tarehe 28, anacheza na bondia kutoka India ambaye anaitwa Loveleen Thaakur kama sikosei.
Asante sana.
Itakuwa pambano tu la utangulizi kati ya mapambano mengine ambayo yatakayotokea. Hivyo ni kusihi tu lipia tiketi mapema, burudani itakuwa kubwa siku hiyo. Mimi ni Hashim Aman Jecha, wapenzi wangu wa mtandao wa kijamii watanipata kwa jina Jecha Swahili. Pia usahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube as UKC TV. Pia tunapewa udhamini mkubwa kabisa na Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo jijini Dar es Salaam na mashine zote za michezo. Wanapatikana maeneo ya Kariakoo, barabara ya Uhuru, mkabala kabisa na jengo la China Plaza. Fika hapo upate mahitaji yote ya michezo. Mimi sina la hiana, tukutane wakati mwingine tena kama huu na kupungia mkono kwa heri. Bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.